Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Jux bana kumjibu aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, hapa namzungumzia mwanadada Vanessa Mdee. Hii ni baada ya Vanessa bana kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi ambaye ameizungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter kusema kwamba hivi sasa bana Jux amekuwa akitumia mahusiano yake kama vile kumchoma roho hivi mwanadada Vanessa ambaye hivi sasa yuko katika mahusiano yake, na kufika mbali zaidi Mange Kimambi kusema kwamba Jux hana kizazi na ndio maana wanawake wengi sana wamemkimbia, na ndio maana hata Vanessa Mdee alipoondoka kwa Jux bana, alipokutana tu na mzee mzima Rotimi, haikupita hata miaka miwili bana wakapata mtoto na mpaka hivi sasa bana wana watoto wawili. Kwa hiyo idhihirike tu kwamba mzee mzima Jux bana hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke, na ndio maana bidada Vanessa Mdee ameamua kumkimbia. Na kufika mbali zaidi Mange Kimambi kuzungumza kama nilivyokuambia hapo ya kwamba Jux tokea Vanessa Mdee aondoke mikononi mwake amekuwa akitafuta wanawake ambao amekuwa akiendana na Vanessa, amekuwa akibadilisha badilisha wanawake ili kumchoma roho Vanessa, lakini kumbuke tu kwamba Vanessa yupo katika mahusiano yake na ni ngumu sana Vanessa kurudi kwenye maisha ya mzee mzima Jux. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia posti ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika hii caption ambayo imeonekana kwamba amemchana makavu moja kwa moja mzee mzima Jux. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, bidada Vanessa Mdee all the way from Marekani, naye pia hivi sasa yupo huko, inaonekana kwamba aliunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kwa kuzungumza kusema kwamba ni kweli hivi sasa kumekuwa kuna maneno ambayo yameendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba sijui mimi nimekuwa nikionea wivu mahusiano ya Jux. Jux mimi ni ex wangu na ni ngumu sana kumrudia ex wangu, ni ngumu sana kwa maana kwamba hivi sasa niko na maisha yangu na ukweli ni kwamba mwanaume nile naye bana tunaendana na kiukweli tunapendana kweli kweli. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba ni ngumu sana mimi kurudia mwanaume ambaye tayari nilishakuwa naye. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Vanessa Mdee bana kwenye moja ya post ambazo alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Kwa hiyo mapenzi ya Jux na huyu Nigeria bana yamekuwa kama vile vita hivi ambazo zimetokea, kwa maana kwamba Mange Kimambi amekuwa akizitengeneza vita baina ya mwanadada Vanessa Mdee na mzee mzima Jux kama vile kuwatengenezea vibifu fulani vile. Ndio maana hata mwanadada Vanessa Mdee aliamua kulijibu hili swala ambalo alizungumza Mange Kimambi kama vile kumuunga mkono. Sasa baada ya haya yote ambayo ameendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba mwanadada Vanessa Mdee kama vile aliunga mkono hii kauli ya mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Jux ni ex wake na wala hataweza kurudiana na Jux kwa sababu mapenzi alikuwa nayo hivi sasa bana, huyu mpenzi yupo naye hivi sasa wanaendana na wanapendana kweli kweli, kwa dhahiri sheria kwamba hawezi kumrudia Jux ambaye ni ex wake. Sasa baada ya hii kauli bana, tunaona siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa Tanzania, mzee mzima Jux bana ameamua kulizungumzia hili swala na kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba sijui watu wamekuwa wakinihusisha na mpenzi wangu wa zamani Vanessa. Hii ni baada ya kuwa na huyu Nigeria wangu ambaye alikuwa naye hivi sasa. Ukweli ni kwamba huyu Nigeria bana ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli kuna mambo mengi sana ambayo nimekuwa nikiyapata kwake, lakini pia kuna funzo kubwa sana nimelipata kwa wanawake wote ambao nilikuwa nao kupitia huyu mwanamke. Ukweli ni kwamba Priscilla ni miongoni mwa wanawake ambao nitaendelea kudumu nao kwa muda mrefu, na kiukweli mahusiano yangu na Priscilla kiukweli ni mahusiano ambayo hayatakuja kuvunjika kamwe, na ndio maana nimeamua kumwimbia nyimbo ya All Fame ambayo ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitadumu siku zote. Ukweli ni kwamba Priscilla nampenda na wala sikuwahi kufikiria kurudiana na Vanessa na wala mwanamke yote yule ambaye alishawahi kupita kwangu, na kwanza mimi sina tendency ya kurudia wanawake ambao nimewaacha bro. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Jux kwenye interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapo Tanzania, kama vile kumchana makavu hivi mwanadada Vanessa Mdee ambaye hivi sasa amekuwa kama vile akiunga kauli za mwanadada Mange Kimambi juu ya kile ambacho kinaonekana kwamba Jux kama vile amekuwa akitumia mahusiano yake kama vile kumchoma roho hivi mwanadada Vanessa Mdee. Lakini pia Jux alizungumza kusema kwamba wasimuhusishe mpenzi wangu Priscilla, huyu Mnigeria wangu bwana, na mambo ambayo hayafai kwa upande wangu, kwa kwamba mambo yangu anihusishe mimi kama mimi, wasimhusishe mpenzi wangu Priscilla. Kweli ni kwamba mambo yao wasimuingize kabisa Priscilla, na kama ikionekana kwamba wanaendelea kumhusisha Priscilla wangu kwenye mambo yao, ukweli ni kwamba nitawashtaki. Ni kauli pia ambayo pia ameendelea kusisitiza bwana mkubwa Jux kuonesha ni namna gani ambavyo amekuwa akimpenda sana huyu Mnigeria wake. Na juzi kati hivi bwana mkubwa Jux walienda huko Nigeria na huyu mpenzi wake, na kweli ni kwamba wa Nigeria wengi sana wamekuwa wakifurahishwa sana mahusiano ya Jux na huyu Mnigeria wao bwana, na wa Nigeria wamemtaka Jux ya kwamba aendelee kuwa naye huyu Mnigeria wao kwa muda mrefu, asije wakaja wakaachana hata siku moja, kwa maana kwamba wa Nigeria wamempa dhamana Jux ya kumwamini, wa Nigeria wamemwamini sana Jux, ndio maana wameamua kumkabidhi huyu Priscilla, kwa maana kwamba asije akaja akamchezea, na wanataka apate mtoto, kwa maana kwamba huyu Priscilla mpaka hivi sasa hana mtoto hata mmoja na bado umri wake unaruhusu kupata mtoto. Kwa hiyo dhahiri kwamba Jux asicheleweshe bana, ampatie ujauzito Priscilla ili mapenzi yao yazidi kuwa bambam kama mapenzi ya Marioo na madada Paula, ambayo tayari juzi kati hivi Marioo pia aliweka wazi kusema kwamba anataka kufunga ndoa na Paula, kwa sababu naye pia Paula walikuwa wakimzushia maneno mengi sana kwamba hana uwezo wa kubeba mtoto, kwa maana kwamba kizazi hana. Lakini pia hata Marioo naye walikuwa wakimhusisha kusema kwamba hana kizazi, kama vile anavyomhusisha bwana mkubwa Jux hivi sasa kusema kwamba amekuwa na wanawake wengi lakini ameshindwa kuwapa mimba, kwa maana kwamba hana kizazi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wa Nigeria pamoja na Watanzania ambao wamekuwa wakimfuatilia bwana mkubwa Jux wanataka waumbue Vanessa Mdee pamoja na bidada Mange Kimambi ambao hivi sasa wamekuwa kama vile wakiungana vikurusha maneno kwa bwana mkubwa Jux ampatie mimba huyu Nigeria ili kuwaziba midomo na iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Jux ya kwamba hana kizazi bana. Ni kitu ambacho kikweli imekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Jux kuweka wazi kwamba yeye hatumii mahusiano yake kumchoma roho mwanadada Vanessa kwa sababu hana mpango wa kurudiana na Vanessa na wala mwanamke yote yule ambaye alishawahi kupita naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli imekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo ameitoa bwana mkubwa Jux ya kumchana makavu bidada Vanessa Mdee? Unadhani kwamba ni kweli kuna siku Jux atarudiana kweli na Vanessa juu ya ambayo amekuwa akiendelea, au Vanessa ataendelea kuwa na lotimi wake huko Marekani? Drop ya comment hapo chini juu ya hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy na kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo teknikali ambapo kuna trend hapo Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.